Kama ulizani penzi kati ya Tunda pamoja na Whozu litarudi siku za hivi karibuni, basi unajidanganya. Ndo kwanza Tunda anaendelea kupigilia misumari kwenye penzi lake hili jipya, yeye pamoja na jamaa ambaye amekuwa anamwaminia sana siku za hivi karibuni. Imefikia time bro, mpaka anakula kodi za Whozu. Juzi nilikusogezea hiyo story, nafikiri unaikumbuka, ambayo ulimuona brother kaka ama bibi wake mpya Tunda ameanza mpaka kuvalishwa tisheti za Whozu. Hivi akiwa kama bebi wako, afu umeona kodi yako hivi anakula ex wako, anakula yule jamaa ambaye anatoka na ex wako, unajisikiaje? Yani labda kuna t-shirt fulani hivi ambao unaiaminia. Unajua mapenzi yanafikiaga time mnavaliana nguo na ikifikiaga hiyo stage hiyo ujue kweli vitu vimehappen. Sasa kuna t-shirt moja hivi nilikusogezea hiyo story, nafikiri moja kati ya t-shirt fulani la kwenda kali tu, tuliona amevalishwa shemeji yetu bwana. Hatari sana. Sasa kuna drama nyingi sana zinaendelea kwenye penzi hili la Tunda pamoja na jamaa yake, lakini pia Whozu pamoja na mwanamke wake huyu mpya. Mtoto wao kwanza bado ni mdogo sana, lakini ndo kwanza kudumu hata huyu mtoto aweze kulea kidogo, ndio waanze kuvurugana, wameshindwa. Yani sijui ni ujana umekuwa mwingi kawama bro, mi sijui. Leo pia Tunda asubuhi tu mapema ametudropishia picha yake kali akiwa na jamaa yake ambaye sasa hivi ndo furaha yake, mimi nafikiri tuseme hivyo kwa sababu ya Whozu ndo hayo tena. Juzi kati Fred Vunjabei alizungumza kwamba yeye anawapa siku 90 tu Tunda na pamoja na Whozu. Anasema nyinyi mtaona tu hawa wanarudiana hawa. Noma sana. So kesi na so shida zangu pia. But kwa leo kwenye hii story mimi nafurahi sana cause moja kati ya kitu ambacho kinanifurahisha kwenye story ya Whozu na Tunda, hawa jamaa kuna vitu wanavifanya isee, kiukweli vinahitaji kaujasiri fulani hivi. Yaani unafahamu kama juzi kati tu hapa Tunda bwana tangu amezaa mtoto kiukweli sio muda, lakini since amejifunguaga tu walianza kuachana achana hapo na kurudiana, ila sasa hivi sasa ndo tuna enjoy na hizi drama kama ambavyo nimekuambia. Kuna picha ambayo pia leo kaidondosha Tunda mwenyewe na ni mfululizo huu, yani ni bandika bandua. Ingekuwa ni hela hizi basi wangekuwa wametusua sana. Whozu pia ana drama zake na mwanamke wake huko na yeye, yani wote wanaonyesha kwamba ni ile ukiniacha, kuna ile ngoma inaitwa ukini, anasema ukini, inaitwa Titi for 30, ukinizingua na kuzingua titi for 30. Ndio hii kitu ambayo wanaifanya Whozu pamoja na mwenzake Tunda. Yaani hakuna ambaye anataka kukaa kinyonge. Yaani wewe ukinionyesha hivi mimi nakuonyesha vile. Sasa kila mtu anazungumzia la kwake. By the way, leo nina bahati pia ya kukupitisha kwenye baadhi ya Watanzania wanazungumzia nini juu ya tabia hizi ambazo zinaendelea kwa Tunda pamoja na Whozu. Watu ambao hatari sana. Huyu anaitwa John Pasma 7 anahoji kwa sababu ni kama nilivyokuambia kwamba mtoto bado mdogo, lakini eti wako serious kabisa, kila mtu yuko busy na mahusiano yake. Hivi Whozu haimuumizi kweli akimfikiria mwanae? Huyu John Pasma 7 anasema mtoto wetu yuko wapi wewe Tunda? Kutokana na haya mambo ambayo yanaonyesha, kwa sababu yuko na mwanaume mwingine by the way. So mtoto pia tumekuwa tumuoni, hachelewi kumpeleka kwa bibi hawa. Huyu anaitwa Kudanti, yeye anasema tatizo huna utulivu kabisa we dada. Jamani, sio Tunda tu, lakini Whozu pia naye si ana vitu vyake kule. Yaani hawa ni 50-50. Kwa hiyo unapompiga kitu kizito Tunda kwa maana utulivu, kumbuka na Whozu kule utulivu umeshindikana jamani, au vipi? Nijaribu kidogo na mimi kutetea tetea hapa. Kudanti sawa, umesema huna utulivu kabisa we dada. Ya huyu anaitwa Iggy the Best amesema kumbe anatafutiwa followers huyu jamaa. Sawa. Hapa chini Tunda amesema andika caption yoyote, yani kati yake yeye na mpenzi wake huyu. Jamaa anasema kumbe mnamtafutia followers. Hivi utajisikiaje mwisho wa siku ukakuta hawa walikuwa hawana mahusiano, ni kamchongo tu jamaa likatengeneza. Midio anasema okay sawa. Matusi nayo sio mchongo wanangu. Watu huyu anasema JKJR anasema watu wanafaidi jamani. Jamaa ni kama ameona wivu hivi hapa, naona kama mwamba anafaidi kwa Tunda Cappuccino. Naoma hii hapa na nusu we Whozu. Huyu anaitwa Mpya the Boy anasema yani sasa kati tushaona hapo kifuani.
Hatari mwanangu, umenikata steam kidogo, mitusi imekuwa mingi. Sawa, huyu anaitwa Wisdom anasema kwa huyo ndo baba wa kambo wa Lola. Noma sana. Hiyo inabidi tu ndo tujibie hiyo. Huyu anasema hakuna. Huyu anasema Cox TZ anasema caption muhimu dada, maana mimi sielewi. Sasa nimekwambia pia kwamba Tunda ameposti hii picha alafu hapa chini akasema caption this, yani andika chochote kuhusiana na unachokiona kwenye ile picha kati yake yeye pamoja na jamaa ambaye sasa hivi ndo huyu anayerekebisha mitambo, unajua zile. Kwa hiyo nafikiri utakuwa umeelewa hapo kwa hii ambayo nimekupa leo, na nitaka nikukumbushe tu pia kama uliamini maneno ya Vunja Bei Fred kwamba tuwape siku 90 hawa jamaa, sio rahisi kwa sababu kila siku vitu vinazidi ku happen. Kama watarudiana basi sawa, pia si tuombe kwa Mungu, but ukiwatizama ni kama bado wanapendana hivi. Mimi nafikiri imekaa hii. Whozu bwana na Tunda, nyinyi mnachokifanya nafikiri mtavuna tu, mtavuna. Sio kesi. Inaitwa Samba, see you next time. Hii inaitwa HOT Hot Chamber. Subscribe, make sure that pia umeturn on notification kengele. See you another time.